Tumbo. Kwa hivyo leo tunataka kukuletea namna jinsi tatizo hili linavyotokea mpaka kuleta shida katika mwili wa binadamu. Basi nikusihi tu kuungana nasi mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki, na leo utakuwa nami Kulthum Rashid, na tumetembelea katika hospitali ya Platinum Medical Care iliyopo Morogoro, mkabala na stendi ya mabasi yaendayo mikoani ya Msamvu. Tuko na mtabibu Musa Rashid Ruhamba. Kwa pamoja tunaenda kukujuza mengi zaidi yanayohusiana na suala hili la kidole tumbo. Karibu.
Naitwa Musa Rashid Ruhamba, ni muuguzi mfawidhi kutoka hospitali ya Platinum Medical Care Morogoro iliyopo sambamba na stendi ya mabasi yaendayo mikoani Msamvu, Morogoro. Nikukaribishe siku ya leo, tutazungumzia kuhusiana na tatizo la kidole tumbo kwa lugha ya Kiswahili, lakini kwa lugha ya kitaalamu inafahamika kama epityphlitis au appendicitis.
Kidole tumbo kwa lugha adhimu ya Kiswahili ama appendix kwa lugha ya kigeni ni nini hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ningependa ndugu mtazamaji utambue ni nini kwanza kidole tumbo. Kidole tumbo ni lugha ya Kiswahili, lakini kwa lugha ya kitaalamu hujulikana katika majina mawili, aidha epityphlitis au jina lingine hufahamika kwa jina la appendicitis. Appendicitis tunasema kwamba ni hali ambayo appendix huvimba na wakati mwingine huweza kujaa usaha na kujaa usaha ambao husababisha maumivu makali katika sehemu ya tumbo. Lakini appendix ni nini? Appendix tunasema kwamba ni mfuko mdogo ambao upo nje kidogo ya utumbo mkubwa, ambapo mfuko huu haujawa na sababu maalum ya kuwepo katika sehemu hiyo ya mwili wa mwanadamu.
Naam, tunashukuru kwa ufafanuzi huo mzuri wa nini maana halisi ya kidole tumbo. Na bila shaka tungependa kufahamu visababishi vya ugonjwa wa kidole tumbo.
Asante sana. Visababishi vikuu vya appendicitis au epityphlitis kwa lugha ya Kiswahili ilifahamika kama kidole tumbo. Kwanza inaweza ikasababishwa na bakteria, lakini vile vile tatizo hili linaweza likasababishwa na virus, ambao bakteria tunasema ni Escherichia coli, na kwenye virusi wanaitwa adenovirus ambao wanaweza wakasababisha changamoto hii ya kidole tumbo. Lakini sababu kuu ya msingi ya appendicitis mara nyingi husababishwa pindi ambapo sehemu ya ndani ya appendix inakuwa imeziba. Lakini vile vile inaweza kusababisha maambukizi ya bakteria au virusi vimelea katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kitu kingine huweza kutokea pindi ambapo njia inayounganisha utumbo mkubwa na kidole tumbo kitakapokuwa kimeziba na kujaa katika haja kubwa.
Naam, ni dalili zipi sasa muhimu hujitokeza na mtu kujua kwamba huenda nakuwa nina shida hii ya kidole tumbo?
Moja ya dalili za msingi ambazo tunatarajia kuziona kwa mgonjwa mwenye changamoto ya kidole tumbo au appendicitis, dalili moja ya kwanza ni kupata maumivu makali katika upande wa kulia wa chini wa tumbo au maumivu karibu na kitovu ambayo mara nyingi hushuka sehemu ya chini ya tumbo, na hii ni kama dalili kuu. Lakini dalili zingine ni kama kupoteza hamu ya kula, kupata kichefuchefu na wagonjwa wengine kutapika, na baada ya hapo mtu anaweza kupata maumivu ya tumbo. Dalili nyingine ni tumbo linaweza likavimba au kujaa, na dalili nyingine ni kuongezeka kwa jotoridi la mwili au kupata high grade fever. Hizo ni miongoni mwa dalili za msingi kabisa kwenye tatizo hili la kidole tumbo. Sababu zingine ambazo zinaweza kusababisha changamoto ya kidole tumbo ni pamoja na majeraha ya tumbo, kujifungua kwa sehemu ya wazi ambayo appendix au utumbo huunganika. Lakini sababu nyingine tunasema ni maambukizi katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Ni miongoni mwa sababu zingine ambazo zinaweza zikapelekea mwanadamu kupata changamoto ya kidole tumbo.
Mtu kajihisi ana shida hii ya Kidole tumbo kwa dalili za moja kwa moja ama yani kulingana na jinsi ulivyoelezea akajihisi, ni aina gani ya vipimo vinavyofanyika kwake ili kuthibitisha shida hii kweli ipo?
Asante sana kwa swali zuri sana ndugu mtangazaji, ambalo ni muhimu sana ndugu mtazamaji kuweza kutambua kuwa ni dalili zipi ambazo anazozipata. Dalili nimezieleza hapo mwanzoni, lakini kitu cha msingi ambacho mwanadamu anapaswa kutambua pindi anapohisi dalili ambazo tumezitaja hapo mwanzo, kwanza anapaswa kufika kituo cha afya kwa ajili ya kuonana na wataalamu wa afya ili kupata ushauri na vipimo mahususi sambamba na matibabu. Sasa ni kipimo gani ambacho mara nyingi huwa wataalamu huwafanyia wagonjwa pindi wanapokuja na dalili kama hizo? Kwanza anaweza akafanyiwa kipimo cha haja kubwa ili kuweza kutambua kuna changamoto gani katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini kipimo kingine anaweza kufanyiwa kipimo cha mionzi, yani kufanya abdomen ultrasound ili kuweza kubaini kuna changamoto gani katika tumbo lake. Hivi ni miongoni mwa vipimo muhimu sana ambavyo hufanyika pindi mgonjwa tunapompokea katika hospitali ili kupatiwa matibabu.
Kidole tumbo kwa mama mjamzito, hii inashughulikiwaje kitabibu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kidole tumbo kwa mama mjamzito tunatibuje? Mara nyingi sana wakati mwingine huwa tunaangalia na stage, kwa sababu changamoto ya kidole tumbo ina stages zake. Ziko takriban stage kama 3 au 4 ambazo lazima tuziangalie baada ya kufanya kwenye kufanya kipimo hiko cha ultrasound. Itatuonyesha kwamba ipo katika stage gani, aidha ni acute au ni chronic. Tukishatambua kwamba aidha ipo katika hatua za awali, sio kwamba kuna ulazima sana wa kuweza kufanya upasuaji moja kwa moja. Tutaangalia aidha anaweza akaanzishiwa matibabu ya mwanzoni kabisa ili kuweza kupunguza hali ambayo inamkumba ya maumivu makali ya tumbo. Halafu baada ya hapo timu ya madaktari kujadiliana namna gani ya kuweza kumsaidia mama huyu hapa.
Kuna suala la vitu vya nje ya mwili ambavyo vinaweza vikapelekea shida ya kidole tumbo, kwa mfano mchanga. Naona mchanga tunakula kwenye vyakula ama sehemu mbalimbali, lakini tunaona katika hatua ya makuzi ya mtoto ni lazima atumie mchanga. Pengine mchanga huu ukawa ni chanzo, unajikusanya sehemu na baadaye kuja kuleta shida hii.
Nashukuru sana. Bado tutarudi pale pale kwenye sababu za msingi ambayo tumesema visababishi inaweza ikawa ni bakteria au virus. Kusema kwamba mchanga unaweza ukasababisha, niseme tu kwamba ni kulingana na vimelea vilivyopo katika nini, katika huo mchanga. Inaweza ikawa ni moja ya sababu ambayo itapelekea hiko kidole tumbo kujaa au kuvimba na baadaye kuanza kuleta dalili za kupata maumivu ya tumbo, kupoteza hamu ya kula. Ni moja ya sababu ambayo tunaweza tukasema inapelekea changamoto hiyo hapo ya kidole tumbo. Watoto wanatumia mchanga sana, ndio maana mara nyingi sana watoto wanapofika katika vituo vya afya, kwanza hufuatilia, wataalamu hufuatilia kwamba aidha mara ya mwisho kutumia dawa za minyoo ilikuwa lini. Ile ni dawa ambazo wanapatiwa mtoto kipindi cha udogo, ni kwamba hutumika kama kinga katika mwili wake ili kudhibiti maambukizi yasiweze kusambaa katika mwili, aidha katika mfumo wa damu, mfumo wa ngozi au mfumo wa mmeng'enyo wa chakula sambamba na mfumo wa njia ya hewa.
Naam, tunashukuru kwa ufafanuzi wako mzuri wa shida hii ya kidole tumbo. Sasa ni ipi rai yako ama tahadhari kwa jamii, kwa mwanajamii huyu anayesikiliza ama kufuatilia kipindi hiki? Kwani furaha kwetu sisi kuona mwanajamii anailinda na kujali afya yake.
Kwanza kabisa nitoe wito kwa ndugu mtazamaji kuhusiana na nini kifanyike pindi anapohisi dalili hizi ambazo nimezielezea hapo mwanzo. Nimshauri tu ndugu mtazamaji kwamba pindi unapohisi dalili za maumivu makali ya tumbo au dalili yoyote ambayo unahisi sio ya kawaida katika mwili wako, mara nyingi sana hupenda kuwashauri kuwa wafike katika vituo vya afya Ya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwa ajili ya uangalizi, jambo la pili ni kwa ajili ya ushauri na jambo la tatu ni kwa ajili ya matibabu. Hivyo basi utakapohisi una dalili mojawapo ambazo nimezitaja hapo mwanzo au mbili au tatu, tafadhali nipende tu kusisitiza kwamba fika katika kituo cha huduma za afya kwa ajili ya kupatiwa matibabu, ushauri pamoja na uangalizi. Nipende tu kusema kwamba changamoto hii ya kidole tumbo kama isipotibiwa inaweza kusababisha kupasuka kwa appendix, na tunasema appendix iliyopasuka italeta matatizo. Miongoni mwa matatizo ni pamoja na peritonitis au maambukizi, ni maambukizi hatari sana ambayo yanaweza kusambazwa kwenye tumbo. Lakini vile vile inaweza kama appendicitis itapasuka pasipokuwa na uangalizi wa wataalamu wa afya, inaweza kusababisha majipu au unaita appendiceal abscess katika tumbo. Lakini vile vile matibabu ambayo tunaweza tukayatoa kwa mgonjwa huyu mwenye changamoto ya kidole tumbo, moja kabisa, wataalamu wanapojiridhisha kwamba mgonjwa huyu kulingana na vipimo alivyofanyiwa ni sahihi ana changamoto ya kidole tumbo, basi hufanya maamuzi ya namna mbili. La kwanza ataanzishiwa matibabu ya awali kwa kupatiwa antibiotics ambazo hizo zitakwenda kuleta ulinzi katika sehemu ile pale iliyoathirika kwa muda kadhaa. Alafu baada ya hapo, hatua ya pili ambayo inaweza ikafanyika, anaweza kaandaliwa kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji wa kuondoa hiyo appendicitis ambayo kitaalamu huitwa appendicitis.
Na swali la uzushi ama dhana inayotembea kwenye akili za watu tulio wengi, wanasema kwamba kifuko cha appendix kinapotolewa ama kidole tumbo kinapotolewa, mtu huyu hata akila mchanga, akila chakula chochote kile, hatakuja kupata shida tena hapo baadaye ya kidole tumbo.
Hiyo niseme tu kwamba ndugu mtangazaji, hakuna uthibitisho wote juu ya swali hilo hapo au uzushi huo hapo kwamba mwanadamu anapotolewa appendicitis hawezi kupata changamoto yoyote. Naweza nikasema tu kwamba kama itaondolewa ni kwamba tangu mwanzo nimezungumza kuwa ipo tu, lakini hakuna kazi maalum ambayo imewekwa wazi katika sehemu hiyo hapo ya kidole tumbo. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni sehemu ya mwili ambayo tunasema haina kazi yoyote katika mwili, lakini inaweza ikapelekea madhara makubwa endapo kama itakuwa imeathirika na isipopatiwa nini, isipopatiwa matibabu. Nashukuru sana.
Luhamba akituelezea juu ya swala la kidole tumbo na namna gani inatokea mpaka kuleta shida katika mwili wa binadamu. Tunachotakiwa kujua ni kwamba kidole tumbo haifungamani na mila wala desturi zozote zile, kusema kwamba labda itakuwa ni katika sehemu ya ushirikina, hapana. Ila hii ni ugonjwa kama ilivyo magonjwa mengine na ni ugonjwa hatari bila shaka. Kuna hawa watu dokta, tunapenda sana kutumia dawa za kuvunja maumivu. Unapohisi maumivu hasa upande wa kulia umesema unakula dawa ya maumivu inavunja, basi unaendelea na shughuli zako za kila siku. Na moja kwetu ambao tunapenda sana kutumia dawa za kuvunja maumivu na kutokuhudhuria katika vituo vinavyotoa tiba.
Asante sana, swali zuri sana sana. Kwanza ni wasihi Watanzania wenzangu kwamba matumizi holela ya dawa za kupunguza maumivu yanaweza yakaleta madhara makubwa sana katika mfumo wa figo, kwa sababu utakuwa unatumia dawa, utakwenda kulipa mzigo mkubwa ini kwa ajili ya kuvunjavunja dawa hiyo hapo, na kuipa mzigo mkubwa sana figo kwa ajili ya kuchuja dawa hizo hapo. Nisisitize tu kwamba pale ambapo unapohisi una maumivu makali, unapaswa kufika kituo cha huduma za afya kwa ajili ya kupatiwa ushauri, uchunguzi pamoja na matibabu sahihi. Ni kwa nini tunafanya hivi? Lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba kila binadamu anakuwa sehemu salama na anafurahia afya yake inavyotakiwa. Endapo kama utatumia dawa za maumivu tu pasipokuwa na matibabu sahihi kwa wataalamu sahihi, unaweza ukazua changamoto nyingine ya kushindwa kufanya kazi kwa figo. Hivyo Basi nipende kusisitiza tu pia kwamba unapohisi maumivu makali sehemu yoyote ya mwili, fika hospitalini. Endapo kama utakuwa na maumivu makali ya tumbo au sehemu yoyote ya mwili, onana na wataalamu kwa ajili ya ushauri, uangalizi pamoja na matibabu. Nashukuru sana.
Naam, na hapa ndio tumefika tamati ya kipindi cha Afya Yako kwa siku hii ya leo. Tukutane tena wakati ujao panapo majaliwa. Ulikuwa nami Kulthum Rashid pamoja na Dr. Musa Luhamba kutokea Platinum Medical Care. Mchanganyaji picha na mwongozaji nyuma ya kamera tunaye Mwita Ali. Basi nikusihi tu uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook na Instagram kwa kuandika freecity_tz na kubonyeza alama ya kengele kwenye kifaa chako cha kielektroniki ili kuwa wa kwanza kupata taarifa ama kuarifiwa ama notification za vipindi kadha wa kadha vinavyozalishwa hapa FREECITI TV. Nikuache na hii. Kutunza afya na kutunza fedha ni masomo mawili yanayowafilisha watu wengi sana kimaisha. Kuwa makini.